Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kimebeba kusudi la Mungu la kuhakikisha watoto wa Mungu wanaliona kusudi la Mungu na wanaishi maisha ya ushindi kwenye maisha yao. Somo ambalo tutakwenda kuangalia katika siku ya leo ina kichwa kinachosema unawaza nini? Unawaza nini? Ukisoma kile kitabu cha Naumu ule mlango wa kwanza na ule mstari 9, kuna swali ambalo Mungu alikuwa analiuliza taifa la Israeli. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso. Yeye atakomesha mateso. Hilo ni swali ambalo Mungu alikuwa anasema na taifa la Israeli kwa habari ya kuwaza. Sasa katika kipindi chetu cha leo tutaenda kuangalia kwa msaada wa Mungu nguvu iliyopo katika kuwaza. Lakini tutaenda kuangalia pia uponyaji uliopo katika kuwaza. Ni somo zuri, lisikilize na kulisikiliza. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu anakwenda kufanya kwenye maisha yako, na maisha yako hayatakuwa tena ya kawaida. Karibu sana Nuru ya Maisha, na Mungu akubariki sana. Katika eneo hili la kuwaza, sasa tutaenda kuangalia nguvu iliyopo katika kuwaza. Kuna nguvu ya mabadiliko katika kuwaza. Eneo la kwanza ambalo litakusaidia kukufikirisha uone nguvu iliyokuwepo katika kuwaza. Kila kitu unachokiona kimetokana na namna unavyowaza. Kila kitu unachokiona asili yake ni wazo. Kwa mfano, simu ambazo tunatumia, kabla haijawa simu ilikuwa ni wazo. Lile wazo likabadilishwa likaleta kitu kinaitwa simu. Na simu imekuja kubadilisha kabisa mifumo yetu ya namna tunavyoishi katika mawasiliano. Kuna kitu kinachoitwa kompyuta. Kabla hakijaitwa kompyuta ilikuwa ni wazo. Lakini lile wazo lilivyokuja kubadilika likawa kompyuta, limebadilisha kabisa maisha ya watu duniani. Hiyo ni nguvu ya kuwaza. Kuna nguvu kubwa iletayo mabadiliko. Eneo la pili ni mifumo ya maisha yetu ya kila siku. Tabia tulizonazo chanzo chake ni wazo. Ziwe mbaya, ziwe nzuri, lakini chanzo chake ni wazo. Mifumo mbalimbali ya maisha, iwe ni ubepari, iwe ni ujamaa na kadhalika, asili yake ni kuwaza. Ilianzia na wazo. Kwa hiyo ilivyobadilika ikatutengenezea mifumo mbalimbali ya kuishi. Hiko ambayo imeharibu maisha yetu, Lakini ipo ambayo imejenga maisha yetu, lakini asili yake ni wazo. Hiyo ni nguvu ya wazo au ya kuwaza. Kuwaza kunaathiriwa na vitu tunavyoviona, vitu tunavyovisikia, lakini vitu tulivyotendewa au vitu tunavyovitenda kwenye maisha yetu ya kila siku vina athari kwenye namna yetu ya kuwaza, kwa sababu kwenye kuwaza kunaleta mabadiliko. Kwa hiyo lazima tuwe waangalifu sana na vitu tunavyosikia, vitu tunavyoviangalia na vitu ambavyo tumetendewa kwenye maisha yetu vina athari kubwa ya namna ya kuwaza, kwa sababu kwenye kuwaza ndiko kwenye kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu. Kwa hiyo tunapowaza tofauti, tunaharibu maisha yetu. Sasa tunakwenda kuangalia wazo na nguvu ya uponyaji. Kwenye wazo kuna nguvu kubwa ya uponyaji. Inategemea unawaza nini. Na ndio swali ambalo Mungu alikuwa anawauliza wana wa Israeli, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso. Kwa hiyo kwenye kuwaza kuna uponyaji. Sasa sehemu ya kwanza katika ile eneo la uponyaji, unapopita kwenye jambo gumu kwenye maisha, unaumwa, una madeni magumu kwenye maisha yako ambayo yanakuweka njia panda, una changamoto ngumu kwenye biashara, kwenye kilimo, mahali unafanyia kazi, kwenye ndoa na kadhalika. Jifunze kujiuliza swali hili: Mungu anawaza nini juu ya hili jambo ambalo napitia? Hiyo itakusaidia kuto kuwaza lile deni, kuto kuwaza ugonjwa, kuto kuwaza hilo jambo ambalo linakuweka njia panda. Utaanza kuwaza juu ya Bwana. Kile kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo utaanza sasa kuyaona mawazo ya Mungu. Ukishayaona mawazo ya Mungu, yale mawazo ya Mungu yanafuta mawazo yako. Kama ulikuwa unaona unakufa, unauona ufufuo. Kama ulikuwa unaona kukata tamaa, unaona nguvu mpya. Kwa hiyo kwa kadri unavyoendelea kutafakari yale mawazo ya Mungu, yanaanza kuleta uponyaji. Mahali pengine Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kwa kadri unavyoanza kuona kama Mungu anavyoona lile jambo, lile jambo linapoteza nguvu. Unaanza kuona mlango wa kutokea. Wazo lina nguvu.
Unapokutana na hali kwenye maisha yako ya kujilaumu au unaona unaonewa katika eneo lolote la maisha, kwenye kazi, kwenye biashara, kama umeajiriwa, lakini unaona kuna hali ya kuonewa, au inafika mahali unaanza kujilaumu, usisahau, jiulize swali hili: Mungu anawaza nini juu yako? Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 29 ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo utaanza kuyaona mawazo ya Mungu, utaanza kuona. Kwa hiyo unapoendelea kutafakari lile neno au lile wazo la Mungu, utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Ile hali ya kujilaumu itaondoka, ile hali ya kuonewa itaondoka, kwa sababu kuonewa ni matokeo ya namna unavyowaza. Kila kitu unachokiona asili yake ni kuwaza. Kwa hiyo ukishaanza kuwaza juu ya kile ambacho Mungu anakuwazia kwenye maisha yako, kile anachokuwazia Mungu ndicho kinachotokea. Kwa hiyo kile ulichowaza ambacho hakikutokana na Mungu, ambacho kinakupelekea mauti, kitashindwa kwa sababu ya lile wazo la Mungu ambalo unaliwaza sasa, ambalo Mungu anakuwazia juu ya maisha yako. Uponyaji katika kuwaza. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu anawaza au anafikiri. Lakini kumbuka jambo hili kwamba mawazo yetu na mawazo ya Mungu kuna kuwaga na vita kubwa. Mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yetu. Kwa hiyo kuna wakati tunapata shida kuyakubali mawazo ya Mungu, kuyafanya mawazo yetu. Kwa hiyo lazima ujifunze kupigana vita vya mawazo. Kupigana vita vya mawazo ambavyo vinapigana ndani ya moyo wako. Mawazo yako yako chini sana na hayawezi kukuletea mabadiliko ya kweli kwenye maisha yako, kwa sababu aliyekuumba anayo mawazo mazuri juu ya maisha yako. Kwa hiyo unapokubali yale mawazo ya Mungu, maanake lazima ukubali kupigana vita ndani yako ili mawazo yako yashindwe, mawazo ya Mungu yapate nafasi. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili ule mlango wa 10, nitasoma pale ule mstari wa 5, anasema hivi: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo hii vita lazima tushinde. Mawazo yoyote ndani yetu ambayo tokani na Mungu lazima tuyashinde, ili mawazo ya Mungu yapate nafasi kwenye maisha yetu. Mawazo ya Mungu yanapopata nafasi kwenye maisha yetu, ndipo mabadiliko makubwa ya kweli yanatokea katika maisha yetu. Kwa hiyo uwe tayari kukubali mawazo ya Mungu yapate nafasi kwenye maisha yako, ndipo uponyaji wa kweli utapatikana. Kwa hiyo sikiliza na kusikiliza. Kuna jambo kubwa litakwenda kufanyika kwenye maisha yako.
Mungu akubariki sana kwa kuchukua muda kusikiliza kipindi hichi.